Anafuata mali ni kama Air Tanzania. Akisema mali iko chini huku, ana uwezo wa kutuliza na ana mashuti baba, ana uwezo wa kupiga mpira ukaenda mbali. Huyo ni Dumbia kaka.
Iko sawa kama ya Tanzania.
Unaruhusiwa, unaweza kuanza kushangilia ushindi leo, mechi kesho. Huyo ni Dumbia. Nakwambia Tobias. Shomari Kapombe apate muda wa kucheza na muda wa kupumzika, muda wa kutunza nguvu ili ubora wake uendelee. Unafikiri wachezaji viwango huwa vinaisha? Huwa haviishi, huwa wanachoka. Si tumeona Lionel Messi World Cup, unafikiri kiwango kimeisha? Lakini kachoka, hawezi tena kukimbia kama alivyokuwa anakimbia zamani. Kwa hiyo ili umtunze Shomari Kapombe, unampunguzia kazi ili aendelee kudumu milele na milele.
Bakari Msimu.
Bakari Msimu ni talent ya mpira wa miguu. Bakari Msimu nikimwangalia uchezaji wake Bakari Msimu namuona mbali sana ndani ya Simba Sports Club. Kwanza ni aina ya wachezaji wa Simba wadogo wenye uwezo mkubwa. Ni mchezaji ambaye anahudumu winga vizuri mno. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupandisha, ana uwezo wa kukata mstari wa kati, ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kupiga mwenyewe, ana uwezo wa kupunguza na kutoa. Ni mchezaji ambaye miguu yake inaongea lugha nyingi za kimpira. Ana kasi na ana nguvu, na yeye sio mnyonge vile vile. Ana uwezo wa kufanya kila kitu fasaha kwenye mpira wa miguu. Ni mshindani, sio saidia fundi. Ni mchezaji ambaye anakuja kutoa ushindani mkubwa. Hivi sasa ukikaa ukiambiwa taja ama panga orodha ya mawinga wa Simba, unaweza kumtaja Bakari Msimu kuwa wa mwisho. Lakini nakwambia Tobias Sebastian, Bakari Msimu anakuja kuchallenge kwa Anicet Oura, anakuja kuchallenge kwa Libasse Gueye, anakuja kuchallenge kwa Elie Mpanzu, anakuja kuchallenge kwa nani nimemsahau hapo mwingine hapo.
Winga mwingine Mpanzu, Oura na yeye Bakari Msimu mwenyewe.
Naye mwenyewe kuna mtu mmoja nimemsahau hapo.
Sometimes Chama anacheza huko. Winga. Wow. Chama anacheza.
Anakuja kuchallenge kwa Keletso Makgalwa.
Huko umeliwahi. Sawa, tuje hapo hapo President. Baada ya wachezaji wazawa kutambulishwa, tukaanza kushuhudia wachezaji wengine wa kigeni wakitambulishwa. Tuanze huyo na Keletso ambaye alikuwa mchezaji wa pili kutambulishwa mara baada ya Ibrahim Dumbia.
Keletso Makgalwa?
Sio ndio inatamkwa. Wewe ndio unaweza ukatuambia wewe mwenzetu umepita kidogo. Wewe umepita.
Hiyo ni Maha. Keletso Makgalwa, Makgalwa, Makgalwa.
Kwa tutamke hivi.
Makgalwa.
Keletso, ongea kila mtu akusikie.
Makgalwa.
Anatamkwaje?
Keletso Makgalwa.
Sawa, huyo.
Huyo ni fundi wa mpira. Na huyu amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Na alivyozaliwa tu pale hospitali ya Pretoria, madaktari na manesi na wauguzi wakasema huyu ni footballer.
Bwana tosha. Bwana, hebu shika bwana. Sasa mtu anamjua.
Akiwa na siku hii ya kwanza duniani, daktari, wauguzi pamoja na manesi walivyomuona tu wakasema huyu ni footballer. Yani kazaliwa kwa ajili ya kuja kucheza mpira Keletso. Ukimwangalia katika vitu ambavyo yani hata kwenye kula anakosea, lakini kwenye mpira hakosei. Mpira ndio kitu pekee Keletso anakifanya kwa ukamilifu wa 100%. Tufanye 99, mwenye 100 ni Mwenyezi Mungu. Mpira ndio kitu pekee ambacho anakifanya kwa 99%. Ndio kitu pekee anachopenda kufanya. Ana uwezo wa kila kitu Keletso. Ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kutoa pasi, ana uwezo wa kupiga faulo, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kupenya katikati ya watu, na mwisho kabisa ana uwezo wa kuentertain.
Kufurahisha.
Ana uwezo wa shibobo ndo imelala hapo.
Mtu wa burudani.
Ana uwezo katikati ya msitu akapenya akapita akafanya maajabu. Ni mchezaji mwenye IQ kubwa.
Ni mchezaji ubongo wake unatafsiri matukio kwa haraka kuliko kitu kingine chochote kile. Akisema napita pale, napita, hata kama mmeweka ukuta wa zege, anapenya. Akisema hii mali hamnipokonyi, hamtampokonya, labda apoteze mwenyewe kwa makusudi. Akisema hapa nakwenda kuasisti, anafika mpaka mwisho, ataasisti. Kile anachokitaka yeye kwenye football ndicho kinakuwa. Keletso Makgalwa.
Sawa. Mwingine Ibrahim Jabar.
Sijamaliza.
Hujamaliza. Sawa, tuendelee.
Sasa huyu Keletso kulikuwa kuna vita ya kumpata.
Oh, okay.
Kuna watu wakawa wameshawahi kuzungumza nao, wanamtaka. Vita ikawa ni kubwa kweli kweli sokoni. Lakini alipoingia mnyama Simba, maelezo hayakuwa mengi. Akapwa wa
Hiyo ni mfuko wa shati tu kaka.
tajiri Mohamed Dewji hapo. Akafanya tu hivi shwi, ilikuwa in terms of dollar. Akaipeleka benki ikachenjiwa ikawa in terms of randi. Alafu akaipeleka hapo South Africa. Watu wakachanganyikiwa namna hii. Jamani, hela yote hii ananunua klabu nzima, ananunua mchezaji. Tukamwambia tunataka mchezaji mmoja tu hapo.
Mpunga uliotoka huko.
Akaja Keletso Makgalwa. Akaja unyamani pale. Sasa huyu ni mchezaji ambaye kwanza tayari ana experience ya kutosha na ana exposure ya kutosha. Shacheza timu ya taifa Afrika Kusini, ashacheza timu kubwa Afrika, Mamelodi Sundowns, na ligi ya Afrika yote ya South Africa ile amevuruga vibaya mno. Ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Huyu atakuja kutusaidia mno kwenye pande hizi mbili, kulia ama kushoto, kwa ajili. Na uzuri ni kwamba ameshafanya kazi na Steven Barker, kwa hiyo wanajuana vema kweli kweli. Atafanya makubwa ndani ya Simba Bwana Keletso.
Sawa. Kiungo Ibrahim Jabar, kama sijakosea kumtamka, anaitwa Ibrahim Jabar. Sasa sijui ndio hivyo, maana pia una utamkaji wako pia unatumai bwana nimepatia au nimekosa. Ibrahim Jabar.
Huyo ni baba wa imani.
Tumepatia kwanza.
Jabar. Jabar imetoka kwenye neno jabali. Jabali. Jabali ni jiwe kubwa. Kuna jiwe, alafu kuna jabali, alafu kuna mwamba. Sasa jiwe ni dogo, mwamba ni wa kawaida, Jabar ni kubwa. Sasa huyu ni Jabar, ni jiwe kubwa, ni jiwe kuu, ni jiwe zito. Jabar ni kiungo fundi, anacheza hapa katikati kwa ajili ya kulainisha mipango. Anashuka chini kwa Kagoma na Nation, anachukua mali. Yeye mpe mali, ukishampa mali nyinyi wa juu huku haina haja ya kupanda, nyinyi bakini huku huku, mwacheni yeye afanye kazi yake, msije juu.
Kwa maana wa chini msije juu.
Kila mtu abaki kwenye kazi yake, kila mtu abaki kwenye lindo lake. Yeye anachukua mali pale chini. Baada ya kuchukua kwa Yusuf Kagoma, akishachukua yeye sasa anaondoka mbele. Akiondoka mbele, hakuna kiumbe anaweza akapokonya mpira mguuni mwa Ibrahim Jabar. Mpira ukishakaa kwenye mguu wake, Ibrahim Jabar ana uwezo wa kufanya chochote hapo katikati. Ana uwezo wa kupeleka kulia ama kushoto, ana uwezo wa kupenya katikati, lakini anaweza akamkabidhi fundi mwenzie Mwamba Lusaka Chama. Chama akaamua afanyaje pale, akaupoza, alafu akaangalia, akafanya scanning, akimrudishia Jabar, kinachofuata ni goli. Hamna vitu vingi hapo, hamna. Ni unapokea mali kwa Ibrahim Jabar, anampa Chama, Chama ana scan, anampa tena Ibrahim Jabar. Jabar yeye ataamua afunge mwenyewe ama atoe pasi, au aendelee kuenjoy, apeleke mali kushoto kwa Anicet Oura, au apeleke kwa Mpanzu, ama apeleke kwa Libasse Gueye, ama apeleke kwa Bakari Msimu. Atachagua yeye mwenyewe mali iende wapi, lakini final yake huwa ni bao. Na Ibrahim Jabar ana uwezo wa kufanya vitu vyote vya kikatili. Ana uwezo wa kupokonya mwenyewe, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kupoza mashambulizi, ana uwezo wa kuituliza timu.
Ibrahim Jabari Mali kaka, naye ana exposure na experience kutoka Afrika Kusini. Kijana kutoka Nigeria huyo amekuja kufanya kazi yake hapo Unyamani.
Sawa, mchezaji mwingine wa kigeni hadi hivi sasa ni Ibrahim Doumbia. Mwamba kabisa. Jitu mwitu msitu. Tumemtambulisha.
Doumbia. Kuna Doumbia wa aina mbili. Kuna Doumbia mkweli
Ndiyo yupi huyo?
ambaye ndo wetu sisi.
Simba huyo.
Ehe. Alafu kuna maDoumbia matapeli
Ndio yupi? Ndo wapi hapo?
ambao wameshawahi kufika hapa Tanzania. Tuko sawa eh?
Siwajui ndo wapi?
Kuna Doumbia wa ukweli ndo wa kwetu sisi.
Ndio yupi huyo? Simba Sports Club.
Alafu kuna maDoumbia matapeli
Walishawahi Tanzania, Wakaondoka.
washawahi kuja hapa Tanzania wakawapiga watu hao, wakala zao nyoya. Sisi tumepata Doumbia wa ukweli. Kuna Doumbia wa ukweli na Doumbia wa online. Sisi tumepata Doumbia wa ukweli, Doumbia mwenyewe mtu kazi. Huyu Doumbia anafanana kila kitu na Victor Osimhen. Kasolo maski.
Tutampa
Lakini wanafanana kila kitu. Kasolo ukorofi. Osimhen wa kweli mkorofi.
korofi.
Huyu wetu sisi ni muungwana, mswali hii na shehe kabisa. Kazi yake ni kufunga. Na hiyo kazi yeye anayemudu vema kabisa. Ndio kitu pekee kwenye hiki dunia anakijua vizuri kweli kweli. Anaweza akasahau jina lake, lakini asisahau kufunga. Doumbia ni mshambuliaji aliyekamilika. Kwanza ni aina ya mchezaji ambaye Simba tulikuwa tukimhitaji kwa muda mrefu. Striker ambaye ana uwezo wa kusimama pale na akafanya maajabu. Na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, maana yake kama unasimama na Doumbia unawaacha wakina Mpanzu huku wanafanya mambo yao ya kikatili tu. Sijui umeelewa eh? Kwa mechi inaweza ikaisha tumeshinda bao 6. Alafu zote ameshinda Mpanzu, ameshinda Oura, ameshinda Libasse, ameshinda Msimu, ameshinda Kaleso, ameshinda Chama, ameshinda Kagoma. Lakini impact imetoka kwa Doumbia, kwa namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kumiliki mali na wa kuholdi mabeki na wengine wakafanya kazi zao kwa ufasaha. Ndio maana tukamchukua, sababu Simba hatuna shida ya ufungaji, ila tuna shida ya mtu wa kurahisisha mambo ili magoli yaingie. Ndio kazi ya Doumbia. Lakini Tobias Sebastian, mfungaji bora wa 26-27 ligi kuu ya NBC, tayari tumempata, ni Doumbia.
Maneno hayo.
Mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2026 2027, usihangaike, ni Doumbia. Hakuna beki ana uwezo wa kumzuia Doumbia asifanye mambo yake. Kwanza in terms of height, anaruka hewani kama Air Tanzania.
Futi ngapi hizo kaka?
Doumbia huyo akisema anapaa juu.